Yes, bana, hatimaye wekundu Msimbazi Simba Sports Club wamefunga dirisha kubwa la usajili kwa kishindo. Wekundu Msimbazi Simba Sports Club wameamua kukata ngebe kwa kile ambacho walikianza kwa msimu kwa ajili ya kufanya usajili katika dirisha kubwa hili la usajili. Simba wamerejea tena sokoni kufunga usajili kwa kishindo baada ya kumsajili mshambuliaji mpya kwenye kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akitokea pale Kameruni, nyota ambaye alikuwa akiwindwa vikali mno, na ni pendekezo la kocha Fadlu Davids kumsajili Leonel Ateba, nyota ambaye amesajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Lakini pia wekundu wa Msimbazi wametoa thank you kwa mchezaji mpya, kwa mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Simba kutokea Cameroon, si mwingine ni Willy Essomba Onana, anatoka Mkamerun anaingia Mkameruni. Ukiachana na mshambuliaji ambaye amesajiliwa Simba Sports Club, yupo nyota Elie Mpanzu ambaye alisafiri kutoka Kongo kwenda nchini Ubelgiji kwa ajili ya kufanya majaribio KRC, na mwisho wa siku baada ya majaribio yake kuferi, wekundu wa Msimbazi hawakukata tamaa. Kwa masaa ambayo alikuwa amesalia, waliibisha hodi kwa ajili ya kuona wanaweza kupata huduma ya nyota huyo, lakini bado AS Vita Club kama ambavyo waliweka ngumu toka mwanzo, walizidi kuiwekea ngumu Simba Sports Club kupata huduma ya mchezaji huyo, na Simba hawakukata tamaa, wakaamua kwenda mbali zaidi, wakawa wamemsainisha Elie Mpanzu mkataba wa awali kiasi kwamba akija kumaliza shughuli pale AS Vita Club akiwa amebakisha mwaka mmoja, basi Simba Sports Club huenda dirisha dogo la usajili Simba Sports Club lijalo mwezi Januari unaweza kumtangaza Elie Mpanzu kama ilivyo kwa mashabiki wanachama wa Simba wamevutiwa na wanapenda kuona akija kuitumikia Simba Sports Club kama mchezaji wao Elie Mpanzu ambaye anaweza kutokea pembeni, lakini pia anaweza kutoka kama kucheza kama namba 10. Ukiachana na Elie Mpanzu, Leonel Ateba amejiunga na Simba Sports Club rasmi kama mchezaji ambaye wametumia zaidi ya milioni 542 pesa za Kitanzania kumsajili kutoka pale USM Alger, pendekezo la kocha Fadlu Davids baada ya kukaa na safu ya ushambuliaji Steven Mukwala, Fred Michel na kuona kwamba bado safu ya ushambuliaji itakuwa na mapungufu makubwa, na msimu utakapoanza dirisha likiwa limefungwa, basi watapata wakati mgumu mpaka kufika dirisha la Januari mwezi wa kwanza 2025 ambapo atakuwa akipambana kuongeza au kufanya maboresho kwenye kikosi hicho. Kabla ya kuona muda umeenda, kocha akaona ni vyema zaidi wakamsajili Leonel Ateba kuja kuongeza nguvu kwenye eneo hilo la ushambuliaji. Simba Sports Club wamemsajili Mkameruni, lakini pia wamemwacha Mkameruni Willy Essomba Somba Onana. Kubwa zaidi, ukiachana na kusajiliwa kwa mshambuliaji huyu, nyota ambaye alikuwa anapendwa zaidi na mashabiki wa Simba na wangetamani kuona akivaa uzi wa Simba kabla ya dirisha kufungwa ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu, viongozi walipambana kwa kadiri wawezavyo, lakini walikutana na kizingiti kikubwa kutoka kwa AS Vita Club ya nchini Kongo ambayo ilikuwa haitaki kumuuza mchezaji huyo. Baadaye wakala wa mchezaji na management ya mchezaji ikapata ofa kutoka Ubelgiji ambako waliamua kumpeleka KRC Genk kwa ajili ya kufanya majaribio ili akiweza kufuzu basi waweze kumsainisha mkataba moja kwa moja. Sivyo bahati, alienda akafanya vyema zaidi katika mechi tatu, alifunga magoli matatu na kutoa asisti 4 katika mechi ambazo amecheza akiwa majaribioni nchini Ubelgiji. Lakini basi baada ya AS Vita Club hawakutaka kumjumuisha kwenye kikosi cha kwanza kwa maana ile squad ya senior team, wakaona hapana, bado ana potential kucheza kwenye kikosi cha under 23 cha KRC Genk. Sasa basi kilichofanyika ni kwamba kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria za Ubelgiji, mchezaji ambaye anacheza chini ya kikosi cha umri wa miaka 23 anapaswa kucheza akiwa na umri wa miaka 22 na miezi 6 pekee ndiye anaruhusiwa kucheza hapo. Baada ya hivyo kuwa ngumu, basi wakaona hawezi tena kumsajili mchezaji ambaye wakisema wamjumuishe kwenye senior team basi atakuwa anakosa namba, atakosa game time kwa maana ya muda wa kucheza. Wakaamua kutaka kumsajili kwa mkopo kwenda timu nyingine, lakini management ya mchezaji bado ikawa haijaridhia kwa hicho ambacho kilitakiwa kufanyika na timu yake nchini Ubelgiji ambako alienda kufanya majaribio. Hivyo Simba akarudi tena katika masaa ambayo alikuwa amesalia kwa ajili ya kwenda kuona namna gani wanaweza kupata huduma ya mchezaji huyo Elie Mpanzu kabla ya dirisha kufungwa, lakini viongozi wa Simba hawakufanikiwa tena. Lakini kikubwa ni kwamba huenda dirisha la mwezi Januari 2025 kwenye dirisha dogo Elie Mpanzu akatua Simba Sports Club, kwa maana atakuwa amesaliwa na mkataba wa miezi 6 pekee kwenye kikosi cha AS Vita Club, na hapo ndipo itakapokuja suala zito tena kwa viongozi wa Simba kupambana na AS Vita kwa mkataba wa miezi 6. Kawaida mchezaji anaruhusiwa kufanya mazungumzo, na kama wataona wakiona vipi wanaweza wakamsubiria akaondoka bure kwa miezi 6 itakayokuwa imesalia, au wanaweza kumnunua kwa kile ambacho AS Vita Club atakuwa ameridhia. Kwa maana hiyo basi itosha kusema kwamba Simba wamefunga usajili kwa kumsajili mshambuliaji mwingine mpya kwenye kikosi chao, lakini swala la Elie Mpanzu bado Simba hawajakata tamaa, viongozi hawajakata tamaa, mashabiki hawajakata tamaa, bado wana push.